Yale unaenda, si ndio? Jamani, humu ndani uzuri hamna jaji aliyewahi kugombea, ili atusaidie tafsiri nzuri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ulipotupeleka hili kosa halipo kwenye penal code. Hili kosa hili lililoanzishwa hapa ni jipya kabisa. Nafikiri ili la mtu anapiga kura anamshawishi mtu mwingine, nadhani kwenye penal code halipo, ama halipo?
Sina uhakika, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Halipo sijawahi kulisoma kule. Haya, waheshimiwa, ngoja tukubaliane hivi. Swali langu ni moja tu, alafu tuvuke hapa. Kifungu hiki kikiwekwa hapa kwa namna ambayo hakitupeleki kwenye penal code, kinazungumzia uchaguzi tu, halafu na hizi kanuni bado zikazungumzia hiki kitu kilichoko hapa na yani kwa maana ya kwamba kamati ya maadili bado ina nguvu ya kushughulika nalo hili tuliloliweka hapa. Athari inakuwa wapi? Yaani athari ya kisheria inakuwa wapi?
Nisimame. Mheshimiwa Spika, athari ya kisheria umelifanya kosa kuwa la uchaguzi na limekuwa katika mfumo huu ambao tunausema. Shida inakuja kwenye kanuni baadaye, Mheshimiwa Spika, unapofanya decision ambayo itaenda kuathiri haki ya mtu ya kikatiba ya kugombea na akaondolewa labda au akapewa adhabu ambayo
Haya ya kuondolewa unayaongeza wewe. Twende kwenye kifungu kilivyoandikwa hapa ili tutunge hapa tuondoke.
sawa. Sawa. Tukienda kwenye kifungu, Mheshimiwa Spika, kwa athari itakuja kwenye decision ambayo itakuja kuwekwa, kama itaenda ita contradict na decisions na mamlaka ambazo zimewekwa. Kwa mfano, kama unasema unatoa conviction au adhabu, maana yake lazima huyo muamuzi kwenye mamlaka awe na hayo mamlaka ambayo yapo kisheria, hayawezi kuja kupingwa mahakamani. Kwa sababu unachokiona Mheshimiwa Spika, pia tusipoweka vizuri.
Jamani, ngoja mheshimiwa, hebu shika hii. Mheshimiwa Zainabu, nimekuona. Hebu fungua na wewe ukurasa wa 9.
So Mheshimiwa,
Mpe huyu kanuni. Twende taratibu.
nitaka kusema kwamba
Shika hiyo ngoja, shika hiyo kanuni kwanza. Shika kwanza hiyo kanuni kurasa wa 9. Twende hapa tuliposema kwa kutumia lugha ya matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji, vitisho au lugha inayochochea. Haya yote kule kwenye penal code si hapo? Mbona yamewekwa huko? Maana yake ni nini? Wale wajumbe wa kamati ya maadili wanao uwezo wa kushughulikia haya kama makosa ya uchaguzi, kipindi cha uchaguzi. Kama hivyo ndivyo, na hapa wote tumesema inaendelea. Uvunjifu wa amani kuashiria ubaguzi wa kijinsia, maana yake wanayo. Ulemavu, rangi, maumbile, sijui kwenye mikutano, kwenye shughuli zote za kampeni. Wabunge wanachokitaka kiwekwe kifungu sasa kinachohusu udhalilishaji wa kijinsia unayohusika na uchaguzi. Yale ya criminal, mtu aendelee kule na criminal zake. Kina athari gani? Mimi sioni kina athari. Sasa tusonge mbele. Kaa mheshimiwa. Kaa hapo. Ngoja nitoe mwongozo tumalize hapa tusonge. Waheshimiwa wabunge, kifungu kilicholetwa marekebisho na kamati. Naomba kile kifungu cha kamati. Haya, kifungu kilichopendekezwa na kamati. Sehemu hii ya mwisho ambayo wameweka adhabu, alafu kuna naangalia viwili hapa, cha serikali na cha kamati. Najaribu kuona kipi kitatupeleka sehemu ambayo michango ya waheshimiwa bunge ilitaka twende. Nafikiri sawa, hiki cha serikali tukiondoa maneno bila kuathiri masharti ya sheria ya kanuni za adhabu, tunaondoa ile penal code ikae kule na yale makosa iendelee na shughuli zake. Tunakuja hapa kwenye mtu ambaye wakati wa shughuli za uchaguzi anatenda kitendo cha unyanyasaji au ukatili wa kijinsia kwa mgombea, anatenda kosa na akitiwa hatiani kwa mujibu wa kanuni za maadili ya uchaguzi atawajibika kwa adhabu iliyoainishwa katika kanuni za maadili ya uchaguzi. Waheshimiwa wabunge, hii tutakuwa sehemu ya maelezo yaliyotolewa kutoka kwenye upande wa kamati yamo, Na haya yameweka kwa ujumla. Kwa hiyo makosa yote aliyokuwa ameainisha Mheshimiwa Zainab, haya wote tukae nayo haya. Tume ile haya, na uzuri serikali mnayo yale mapendekezo ya Mheshimiwa Zainab. Ile prescription aliyoitoa ni muhimu ikaongezwe, kwa sababu huku ndo mmeandika na maneno kejeli na nini. Sasa yaingie yale humu kwenye kanuni ili kuweza kuwa imechukua mambo yote yaliyokuwa yanalalamikiwa na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo humu kwenye sheria tunaweka cha jumla ambacho hakiathiri kamati ya maadili kufanya kazi yake, lakini kamati ya maadili inaposhughulikia ukatili wa kijinsia itakuwa imepata nguvu zaidi kutoka kwenye kifungu hiki kinachohusu kesi za uchaguzi.
Ufafanuzi Mheshimiwa, kuhusu ufafanuzi.
Karibu.
Mheshimiwa, sina lengo la kukupotezea muda, lakini kwa vile kanuni unazo hapo na wakati mimi nachambua sikuzipitia hizo kanuni, na umeona namna ambavyo hili tatizo ni kubwa. Sisi hatujui ukubwa wa adhabu zilizoko kwenye kanuni. Na mimi kwa sababu nimeshiriki uchaguzi na najua chache, utafungiwa mikutano miwili, mikutano mitatu, mtu kanidhalilisha, imeniathiri. Sasa isije kawa tu mtu anafungiwa mikutano miwili afu debe linaendelea. Yaani ningetamani tupate mwanga wa ukubwa wa adhabu ambayo itakuwa inatolewa kwa mtu ambaye amekutwa na hatia ya kosa la udhalilishaji wa kijinsia, angalau kabla hatujapitisha hicho kifungu. Asante mheshimiwa.
Sasa uzuri wake hii huku haiondoi kama unataka kwenda njia ile kule nyingine. Hii itashughulika tu na ule muktadha wa uchaguzi. Kwa hiyo kumzuia asifanye kampeni ni adhabu kubwa kabisa kwa mtu anayegombea. Maana yake kuna maeneo hatofanya mikutano, hataweza kuwafikia wapiga kura. Lakini kama atazuiwa mpaka siku ya kura pia jema. Akizuiwa wiki tatu, wewe unafanya kampeni peke yako, yes, watu wote unaweza kuwaambia amejitoa, hayupo, na wewe unatumia sababu hizo hizo. Lakini kule kwingine hakukuondoi wewe kwenda kufuata haki yako. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani hapa tutoke kwa sura hiyo. Haya. Kwa hivyo wa mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Salome Makamba, Mheshimiwa